إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tutende tulioamrishwa na Mola wetu na tuache tuliokatazwa na Mola wetu. Na hiyo ndio maana ya ucha Mungu itakao tupa mafanikio ya dunia na ya akhera. Tuko duniani kwa muda maalum. Muda huo utakapoisha, tutahama kutoka maisha haya, tutakwenda kwenye maisha mengine. Nitakuwa na khutba khas kuzungumzia al-maut, mauti na jinsi tunavyotakiwa tubadilishe khitab au lugha kuyaeleza mauti. Ni kwa miaka mingi au kwa wahubiri wengi wanapotuzungumzia mauti huletwa kama jinamizi au kitu cha kutisha na kutuhofisha jinsi ya roho itakavyotoka, itatoka kama inavyotoka kwenye tundu wa sindano na kumtisha binadamu, jambo ambalo halimsaidii yule unayemwambia. Ndugu zangu, acha tuwe marafiki na mauti, rafiki na mauti wala sio adui. Brija kukupeleka kwa mpenzi wako Allah subhanahu wa ta'ala wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na janna. Maut ni marhala, ni stage. Ulikuwa tumboni ukaondoka kwenye tumbo ukaja duniani, marhala ya tumboni ilikufa. Ulipokuja duniani ulikuwa ni kitoto, ulipokuwa barobaro utoto ni kifo kile, ushaondoka kwenye marhala ya utoto. Ulipozeeka ni kufa kwa ubarobaro, na kuondoka duniani ni kufa kutoka kwenye stage ya maisha, unakwenda kwenye barzakh, ila kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma uende janna au uende naro jahannam. Kwa hiyo tusichukulie kifo jinamizi, ila tufahamu tu kuwa tuko duniani kwa muda maalum, tutaondoka kwenye hii marhala. Ni yapi tunaotakiwa tuyafanye? Tusiende zaidi ya vile Qur'ani inavyotuambia. Qur'ani inatuambia nini? Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Simple, yani nyinyi kuna mtu aliyewakilishwa kuja kutoa roho zenu, kisha mtarudi kwa Mola wenu. Kinachotakiwa, kullu nafsin dha'iqatul maut wa inma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al janna faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yatosha mambo ya kutishwa mpaka mtu akitajua mauti shababaika, atakula atakuwa. Jamani, kifo ni rafiki wala sio adui. Kifo ni rafiki wala sio adui, isipokuwa tu taghyir khitab lazima ibadilike. Kama lugha hizi za kutishana hazileti faida, lakini tueleze watu kwamba kifo ni stage nyingine ambayo hatuwezi kusaidika ila kwa amali. Twende mazuri, fanya khairi, saidia watu. Kifo kikija na tikiti yako mkononi, marhaban bil mauti fi sabilillah. Unaondoka hapo na kwenda marhala nyingine nzuri zaidi. Hamjasikia Khalid bin al-Walid amwambia mkubwa wa Rum, laqad ji'tuka biqaumin yuhibbuna al-maut kama tuhibbuna al-haya.
Hamjasikia Bilal ibn Rabah yamut, yuwafa, amwambia mke wake, wa farhata wa farhata alyawma alqa Muhammadan wa suhba. Kifo chatisha, kifo ni furaha yake. Wa farhata alyawm alqa Muhammadan wa hizba. Almuhimu al-a'mal. Mungu atujalie wacha Mungu katika muda huu tutakaoishi duniani. Inwani ya khutba yetu ndugu zangu, ili tusichukue muda kueleza mengine ambayo sio inwani ya khutba. Leo tunataka tuwazungumzie Waislamu kuhusu vijana wetu ndio nguvu yetu. Vipi tumeweza kuitumia nguvu kama hii? Vijana wetu ndio nguvu yetu, vipi tumeweza kuitumia nguvu kama hii? Katika jamii yoyote watu huwa wana nguvu wanazozitegemea. Lakini tukizungumza taqa, kwa lugha ya Kiarabu lugha nzuri itakuwa ni taqa, yani nguvu au power. Basi kwenye akili za wengi sisi huenda kwenye mali, uchumi mathalan, kwa ujumla uchumi, manake ni taqa. Twende kwenye mambo mengine, i'lam, twende kwenye, lakini mimi ninachokusudia leo ni taqa basharia, ni nguvu na power ya kibinadamu. Sisi tuna watu, yani kama akili zafanya kazi, basi chochote tunachokitaka sisi kama Waislamu, maendeleo ya aina yoyote kwenye hii dunia, lazim tuwe na watu tuwajenge kwenye hayo mambo. Tunataka tu success, tufaulu mathalan katika uchumi wetu, hatuwezi mpaka tuwe na wasomi wa economy, lazim kama tunataka kufaulu. Mimi nitakuambia Waislamu, sisi tusijifanye binadamu tunaoishi dunia nyingine. Tunataka mambo yetu yaende kidarwesh au kimiujiza miujiza. Tutafeli tu. Tutafeli. Hakuna mahali kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatueleza sunanul haya. Kila kitu kina asbab. Na aliyeweka hizo sababu ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataka ule vizuri, uvae vizuri, utembee vizuri, uishi vizuri, umiliki nyumba nzuri, mke mzuri, tafuta pesa, fanya kazi. Ukisema la, mimi nitashika dini, nitaswali, nitafunga, nitafanya qiyamul layl, nitaomba, na yote yatakuja, hayaji. Hayaji. Hivyo tutakuwa tunataka kwenda sisi kinyume na sunna za Mungu. Ili aje, fanya zile sababu, kisha mtegemee Allah. Wewe kufanya sababu haimaanishi umepinga kumtegemea Mungu. Na unapomtegemea Mungu haimaanishi usifanye sababu. Wataka mtoto, tafuta mke umuoe. Lala na mke wako, utapata starehe, utajizuia na zinaa na utapata mtoto. Lakini ukisema la, mimi nitaka mtoto bila ya kuoa, tutakwambia una wazimu. Ah, mbona ilitokea? Ilitokea miujiza. Mambo ya miujiza imeishia kwa manabii. Na hata kama ni karamati ziko, ibaki ni infiradi, yani wacha itokee kwako. Lakini tusifanye kuwa ndio sunna fil haya. Haya maneno kila siku tuambia Waislamu, tuweni kama watu. Ukiangalia jumla ya watu waliofaulu kwenye dunia walifanya kwenye nyanja zote za kimaisha. Kwa hivyo na sisi Waislamu tunatoka basharia. Sisi tutakiwa tujenge ajiali, tujenge watu. Tukiwajenga watu kwenye nyanja zote tutapata yale tunayotaka. Tunataka elimu bora, tuwe na manake tujenge vijana wetu, tuwe na watu mahudari wa kufunza. Wana ile training, wamefunzwa namna ya kufunza, tutapata walimu bora, hatimaye tutapata watoto wazuri. Tunataka hali ya uchumi wetu iwe mzuri, tuwe na watu waliosomea masala kama haya. Tunataka mji wetu tuwe na kusaidika kimatibabu, tuwe na madaktari wazuri. Haya yote tunayozungumzia, watu ni watu. Hakuna madaktari majini. Hakuna madaktari majini. Malaria imekushika, nenda kwa dokta akutibu, akwambie fanya hili, fanya hili, shika na hizi dawa, meza tena hizi dawa ni dozi. Usifanye udarai. Nimekuambia 2 asubuhi, 2 mchana, sababu yeye ni alim. Kwa elimu kama hii utapoa. Ukisema la, mimi nitasomea maji peke yake, utasomea maji na utakuwa mgonjwa. Kisha mwisho utaanza kusema, ah, mbona hii Qur'an tumeambiwa yatibu? Qur'ani yatibu baada ya kufanya sababu. Kila kitu ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tufuateni sababu. Twende vile Mungu anavyotaka twende. Tusisingizie mambo kwa ufahamu finyo kisha tukasingizia dini.
Mwisho watu watasema mbona makafiri basi leo wamepata kila kitu na wamkufurisha Mungu, sisi Waislamu twaswali, twafunga na twenye njaa sisi na twenye tabu sisi na twenye... Ni kwa sababu sisi hatujafanya sababu walizozifanya. Watu hawakuendelea tu ndugu zangu, watu walisoma. Mwafurahi leo mmekaa kwenye msikiti mpigwa na feni, jiulizeni nani katengeza feni? Nyinyi. Watu walisoma wakatengeneza feni, nyewe mwastarehe msikitini. Wengine wamekuja na magari, ni yetu si yetu. Watu walisoma wakatengeneza magari. Aliyetuambia sisi Waislamu tusifike huko ni nani? Nani aliyetuambia? Kwa hiyo tusitake kuwa eti kwa sababu sisi Waislamu mambo yawe hayawi mpaka tufanye kama watu wanavyofanya ndio yatakuwa. Kwa nyinyi mwaona ndugu zangu Waislamu waliotangulia kufika walipofika, walifika kwa dua msikitini? Hawakufika kwa dua, Sheikh. Mtume alitoka na jeshi Ghazwat Badr watu 314 na vifaa na silaha na kila kitu, huku 1000 huku 300. Sababu zote alizichukua Mtume sallam za kivita. Baada ya kuwa sababu zote zilizikamilisha, ndio sasa akaenda akatawadha akaswali, akamwambia ya Rabb, isaba kikundi hiki kichache kikiangamizwa, dawa ndio imekwisha. Yuomba Mtume Ali radhiallahu anhu asema nenda nikirudi, Mtume kwa kwenye sijida, nenda nikirudi. Lakini baada ya sababu zote zile za kibinadamu, usiniambie watu walikwenda Ghazwat Badr na dua. Eti walikuwa Waislamu, kwa kuwa ni Waislamu, kam min fi'atin qalila ghalabat fi biidhnillahi ta'ala. Ukafikiri walikwenda kule hawakubeba silaha, kwa kuwa wao ni Waislamu na mtume wa Mungu ni wao na Qur'ani yao. Kwa hiyo wao ilikuwa pale uwandani ni kwenda tu kusimama, akifanya mkono hivi mtu anguka. Hayo akeni kando, hayo ndio turegesha nyuma ni hayo. Hata mtume alifanya sababu. Kwa hivyo jumla ya ulimwengu uliopita wa watu wema, pale mnaposikia watu walifika Andalus, wakahukumu Andalus miaka 800 mpaka Europe ikawa inakwenda inachukua fawaid za kielimu za kimaendeleo. Msifikiri alikuwa kimiujiza, watu walisoma. Tulikuwa na kila aina ya wasomi ndani ya dini yetu, ila baada ya fatra kuja uvivu na kuja kuletwa ufahamu finyo, ikachukuliwa maisha kando na dini kando, ikawa tumebaki na mitasbihi misikitini, ndipo tukarudi kwenye hali hii. Taka basharia ni watoto wetu hawa tunaowasomesha. Hii ni taka basharia, tukijua namna ya kuitumia hatuna shida. Sasa mimi nitakuambia ndugu zangu, kila mwisho wa mwaka kwa idadi ya wataalamu na wasimamizi wa taalimu nchini Kenya, wanasema kila mwisho wa mwaka Coast inatoa wanafunzi 12,000. 12,000 hawa wanatakharaj. Mimi nawauliza vijana 12,000 ni kidogo au ni wengi? Ya akhi, ndugu zangu, wallahi kijana mmoja mwenye himma ali, mwenye ilmu, mwenye fikra aweza kubadilisha mujtama ama hawezi? Aweza. Je, vijana 12,000, ايش رايكم? Vijana wamemjua Mungu wao, wamemjua mtume wao, wana fikra ziloiva, wana elimu za kila nyanja. Sisi Waislamu tuna shida gani? Swali yangu mimi nauliza, cost 12,000 wanaotakharaj kuwa sasa wanataka kwenda university, wendapi? Wendapi hawa 12,000? Nani kati yetu amewahi kufikiria hawa vijana 12,000 kila mwaka watakharaj form 4 watakwenda university, wenda wapi? Nani amefikiria hayo? Mawili, aidha watachangia jamii iinuke, aidha watazorotesha jamii ianguke. Mawili kati ya hao. Kama ni kuimarisha jamii, tunavyo vipimo sisi, tunavyo vipimo. Je, katika nyanja ya usomeshaji au taalimu, tunao vijana wetu wanaofunza ndani ya mashule yetu elimu ya dini kwa kiwango cha kuridhisha Waislamu? Hakuna. Tujibuni, hakuna. Hakuna. Wako wapi? Wako wapi? Kwenye shisha, kwenye bangi, kwenye madhubaha, kwenye manamba. Wamesoma hawa, wamemaliza form 4. Leo University ya Kenyatta Nairobi, walimu wanaofundisha IRE ni John, hakuna Muislamu.
Wallahi naweza kuwaletea mwanafunzi ambaye amesoma pale, anaambia wallahi shekhe, anakuja mwalimu Mkristo anatufundisha sisi IRE, insan la yu'minu biwahdaniyati llah la ya'tarifu bila ilaha illa Allah yuallimu almuslimin maana la ilaha illa Allah. Tusemeje? Ni uzembe ni nini? Tunao vijana twaweza kujivunia kwa idadi ya 12,000 kuwa wameshika nyanja za kibiashara kwenye mujtamaa wetu. Ni wote wanaokujia wale, oye sheikh, unajua chai sijakunywa brother, unajua ninao mashahada yangu nini nyumbani, lakini oye, ndio wengi tuko nao hao. Ama nasema rongo? Katika uchumi tumefeli, katika taalim zero. Madaktari wangapi nyinyi mnawajua? Idadi ya vijana wetu wanaosomea udokta wangapi wamefaulu? Idadi ya vijana wanaotakharaj form 4 wanataka kwenda university, mwawajua madaktari wangapi kwenye mujtamaa wa Waislamu? Milioni 10 tujivunie tuna madaktari. Narudi pale pale nauliza, hawa vijana 18,000 wenda wapi? Nimesema tena na nasema tena mawili, aidha watakuwa ni wenye kuzorotesha mujtamaa au ni wenye kuinua mujtama. Ikiwa ni kuinua mujtama, hatuoni hizo ishara, ila twajipa moyo. Ikiwa ni kuharibu mujtama, twaziona, lakini pia hatuvundiki moyo. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika Januari. Najua hapa mnaonisikiliza hapa, kama si mtoto wako ni wa sister yako ni wa mjomba yako, ndio ashamaliza form 4, mwafikiria aende wapi? Mimi nitaka kuanza na niqat zinazofuata. Nukta ya kwanza, nataka kuambia wale wazazi waliowasomesha watoto wao mpaka form 4. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yani tumshukuru Mungu na tufurahi kwamba tumeweza kutekeleza mojawapo ya majukumu yetu. Mojawapo ya majukumu yetu kwa watoto ni kuwasomesha. Kwa hiyo kama tumeweza kumsomesha mtoto mpaka akafika form 4, yataka tuseme alhamdulillah, ambaye ametuwezesha kuweza kusomesha watoto wetu mpaka wakafika kiwango cha form 4. Hilo ni jambo la kwanza. Kisha ndugu zangu, baada ya kwamba tushamsomesha mtoto amekwenda zake form 4, kuna ile marhala intikalia ambayo zamani ilikuwa mtu akikaa labda miaka miwili ndio aende university, mwaka mmoja ndio aende university. Siku hizi nasikia imeondoshwa, labda mwezi miwili, unapotaka unaweza kujiunga na university. Sual, huyu au hawa watoto wetu, je, tumewapa dira ya maisha yao, maisha kwa misingi ya dini? Mtoto wako ajua lugha ya Kiarabu? Mtoto wako ana fiqhi ya Kiislamu kiasi gani? Mtoto wako anamtambua Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala? Mtoto wako anajua historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtoto wako anajua Uislamu kwa dalili zake? Kwa nini hatuna mawazo ya kutaka kuwatengea watoto wetu hawa kabla hata hawajakwenda university, wafanye murajaa na kujiuliza haya maswali? Kwa sababu nitawaambia kitu kimoja, mujarrad wa watoto wetu kujiunga na university, sikizeni ndugu zangu Waislamu, basi university ndiyo chimbuko la kuharibika wale watoto, na huwa roho zetu juu kwa juu, na ni asilimia ndogo ambao hawaharibiki. Kwa nini? Mentality zao na namna ya kufikiria kwao, huona anapokwenda university ndiyo marhala ya kwamba yeye kafunguliwa zile pingu, fahuwa hur, yuaishi na full freedom ya kuweza kufanya anachokitaka. Na kama hamjachunguza Waislamu, chunguzeni kitu gani kitakachomkinga mtoto huyu ende kule na fikra ile ile nzuri kwamba yeye asoma ili awakilishe umma, si lengine isipokuwa ni yule mtoto tumpe maadili ya dini. Mbona hatutaki Waislamu kuweka yani muda maalum, fatra muayyana ya kufanya murajaa juu ya maswali kama haya? Watoto wetu waijua dini.
Watoto wetu wamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watoto wetu wamemjua mtume vilivyo? Watoto wetu wanajua dalili za Kiislamu? Watoto wetu wanajua mambo kama haya, ili tuweze kuwekea muda hata wa miezi mitatu durus mukathafa, ndio akenda university twajua kwamba huyu mtoto tumempa maadili. Hili ni jambo latakiwa lifikiriwe. Jambo la tatu, mtoto huyu anatoka katika marhala anakwenda kwenye marhala nyingine. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, huyu mtoto yataka tumsaidie, na mimi nasema hivyo tumsaidie kwa sababu ya sisi wenyewe ule udhaifu tulionao. Tumsaidie kwenye mambo mawili. Kwenye jambo la kwanza, nini afanye? Na yatakiwa haya maneno yawashangaze nyote na yamshangaze kila mwenye akili, kwamba tunataka tumsaidie huyu kijana afanye nini. Hili la kustajabisha, la kusikitisha, la kuuliza sasa. Maana mpaka mtoto amefikia kutakharaj form 4 hajui afanye nini. Hii ni aibu. Twaishi twasoma bila ya malengo, hatujui twataka kwenda wapi. Na ukitaka kuthibitisha hilo, mshike mtoto yoyote unamjua wa Kiislamu anayesoma form 4 au anayemaliza, mwambie wataka kufanya nini, utasikia jawabu, atakwambia wallahi nafikiria, sijaamua. Na watu wanaofahamu mambo huwaamulia watoto wao baada ya kuwachunguza na kuwaona walivyo, wakaona kwamba huyu mimi na target baada ya miaka 30 40 atakuwa hivi, na akawa. Mifano tunayo mingi mingi tuweza kuipiga kwamba wale success, wale watu wenye kufaulu katika maisha yao ni watu wenye khita, si watu wanaotazama hapa hajui kesho kuna nini. Siwaambii masala kwamba unajua si Waislamu kila kitu upenda kukipeleka kwenye dini na kutaka kukikosoa. Bwana bwana, kesho ni ya Mungu bwana, anayejua ni Mwenyezi Mungu. Kwani Mtume Muhammad alikuwa hana elimu hiyo? Mtume wetu Muhammad alikuwa hajui kwamba ghaib anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini kwenye mafundisho yake Mtume hakutufundisha jinsi ya kujenga mustakbal. Nani alifutahi Rum? Nani alifutahi Furs? Nani alifutahi Afrika? Nani alifutahi miji yote hii? Haya miji yote ilifutahiwa wakati wa masahaba. Nani aliyewajenga hawa masahaba? Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja amwambia yule Suraka aliyetuma kwenda kumuua, katika hiwar baina yake amwambia Suraka, mimi nakubashiria utakwenda kuvaa wewe siwar, crown zile na mijikufu ile na menini ya Kisra ambaye ni mfalme wa Furs. Mtume hajakufa. Je, mtume alifutahi Furs? Huu ni muono wake. Huu ni muono wake kwamba mtume wetu Muhammad alikuwa hatazami chini, anaangalia mbele huko. Mimi huenda nikafa, lakini nimeacha watu. Kina Umar wakafanya kazi yao. Sisi Waislamu lazim tuwe na target, lazim tuwe na kufikiria mbele. Leo mtoto wako amefika form 4, yeye wala wewe mzazi hamujui huyu mtoto aende wapi. Ni msiba huu, tayari ni msiba. Kwa hivyo sasa atakasaidiwe. Na tumsaidie vipi? Ina maana kwanza tumefeli hata kumchunguza. Huwezi ukampeleka mtoto wako mahali ambapo haendani na yeye mwenyewe alivyo. Ndugu zangu, yataka tuelewe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba wanadamu, kawagawia wanadamu kila mmoja kipawa. Sote hapa msikitini wallahi hakuna mtu dhaifu, kila mmoja ana kipawa chake. Hatufanani tu. Si kila mtu aweza kusimama kwenye hii mimbara akazungumza, wala haimaanishi tu nimewashinda. Si hivyo. Ni kitu Mungu amenipa kwamba naweza kusimama mbele za watu nikazungumza. Lakini hapa chini kuna watu bora wengi wengi wengi. Tukichunguza kuna na mwingine labda nani hodari kuandika. Mimi ukinipa kalamu siwezi. Sasa hapo ndipo Waislamu wanapotakiwa wafikirie katika kujenga mujtamaa wao, watafute watu wa kila nyanja. Kazi hii yafanywa na nani? Yafanywa na wazazi majumbani. Watoto kutoka miaka miwili anapokuwa utamuona apindukia wapi. Siku moja nilisema hata kwa ulimwengu wa leo ukimuona mtoto wako apenda kucheza mpira usimlaumu. Mpeleke kwenye huo mpira mpaka awe mtu wa kulipa mipesa kuja kutujengea maskuli na madarasa na nyumba za mayatima. Huo hatujakosa pia. Si mpira tu lengo lake enda kavunja miguu ati Mathare sio nini. Target mtoto wako ni mchezaji, mchezaji Muislamu au Muislamu mchezaji. Kama umuona alemea huko.
Lakini kabla ya yote unamjaza ilmu, unamjaza irshad, unampa dini, anakuwa yeye maadili yake ni Muislamu na anaweza kuwa daia mpaka ndani ya kiwanja cha mpira. Hizi lugha zangu kwa sasa hivi hazieleweki, lakini zitaeleweka baadaye. Lazima tujue watoto wetu wataka nini. Ni aibu leo mtoto amaliza form 4 hajui yuenda wapi. Kwa hivyo hapa lazima tukae tusaidiane. Tuangalie wale watoto wetu wameili wapi, wataka nini, tuwasaidie. Huo ni usaidizi wa kwanza. Usaidizi mwingine ni kupitia watu wenye uwezo wao. Tunao vijana waliofaulu wanaotaka kuendeleza masomo. Kipi ambacho kinawafanya warudi nyuma? Uwezo hawana. Tukizungumzia wenye pesa zao kwamba kutoa pesa kumtengeneza daktari katika mujtamaa wa Waislamu aje asaidie atibu ni sadaka jaria. Pesa hizo zako ulizotoa itaendelea kukupa thawabu hata ukifa. Lugha hii hatuielewi. Mtu yuko tayari kwenda kujenga msikiti kwenye sehemu kuna misikiti 20 akaongezewa 21 na wenye kuswali hakuna. Ukimwambia hizi pesa za msikiti fundishia watoto watatu wa Kiislamu, mmoja asome sharia, mmoja asome udaktari, mmoja asome somo fulani kama ni pilot, watakuja saidia mujtamaa wa Kiislamu na thawabu utapata vile vile, na tena zitaendelea kukufikia hata baada ya kufa kwako, madamu ulizitoa kwa ajili ya Allah, na maadamu ile elimu yaendelea watu kufunzwa nayo au kusaidia watu. Hiyo lugha hatuielewi. Matajiri wetu waambie kisima, waambie msikiti, waambie kupeleka misahafu msikitini. Hata kama misahafu hiyo itakaa na mavumbi, hakuna atakayesoma. Hata kama misikiti hiyo haitajaa, maana misikiti ni mingi, lakini yeye hajui, ajua kuwa thawabu ni msikiti, ni msahafu, ni madarasa. Tubadilisheni mawazo. Vijana wetu wanataka kusoma. Elimu ndiyo ngao yetu Waislamu. Kama twataka kujenga watu, elimu ndiyo ngao. Kama ni kuswali, tutataka kweli kuswali, tutaswali hata majumbani. Kama twataka kuswali. Kwani tuna misikiti mingapi? Njoni muswali alfajiri kwenye misikiti yetu. Waislamu wako wapi? Ikiwa mkutaka watu waswali, basi si kujengwa msikiti, ni kufanywa dawa watu waje waswali. Maana misikiti ipo. Waongeza na 21. Atakuja na mwingine na kufaulu, bwana tutakujenga msikiti. Waongeza na ya ndugu yangu, misikiti imetosha. Sasa tufanyie na hili. Tuna vijana 10 wamemaliza, watakwenda kusoma university. Lete sinti vijana wakasome. Hii lugha hatuielewi. Na kuelewa kubaya zaidi ni pale utakaponielewa mimi, Sheikh amekuwa mtu wa dunia sasa. Hapo ndo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu, usaidizi wa tatu wa vijana wetu, mtoto anapofika katika marhala hii ya kumaliza form 4, anataka kusaidiwa maishani, kwenye maisha yake kwa ujumla. Kwenye maisha yake kwa ujumla. Na hapa nataka kutofautisha kidogo kwamba tunaweza msaidia mtoto katika taalimu mathalan, lakini tusimsaidie kwenye maisha. Mtoto yule yule baada ya kusoma ikawa madhara yake kwenye jamii ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Na tuweza kumpata mtoto ambaye labda hakusoma, lakini tukasimama kumjenga kwenye maisha, akawa kijana huyu matunda yake ni makubwa zaidi katika mujtama, pamoja na uchache wake wa elimu, lakini kwa sababu watu walisimama kutaka kumjenga na kumsaidia. Kwa hivyo vijana wetu wakifika hii marhala, hakika huwa wamechanganyikiwa. Wallahi wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa elimu gani watachagua, wamechanganyikiwa waishi maisha gani, wamechanganyikiwa wafanye kazi gani, wamechanganyikiwa waoe wapi, wamechanganyikiwa waanze wapi. Hapa pahitajika msaada mkubwa sana, tena msaada kutoka kwa wale viongozi wa nyanja zote, wazazi majumbani, walimu, makhutaba kwenye madaris. Manake hawa watoto ni wetu sote, kwa sababu wako ndani ya mujtamaa wetu wa Kiislamu. Jambo lingine ambalo nilikuwa nilizungumze ni kwamba watoto wanapofika kwenye marhala ya form 4 kumaliza watakwenda university, basi pia huwa wameingia katika marhala ya kuwa wamekuwa wanaume na wanawake wamekuwa wanawake. Ni tofauti kabisa wewe kuamiliana na mtoto kuanzia asoma nursery na primary na mtoto ambaye amemaliza form 4. Ni vitu viwili tofauti.
Huyu mtu ameingia kwenye marhala sasa, kama alikuwa kijibarobaro sasa ni mume, kama alikuwa ni kijisichana sasa ni mke. Hapa tusipotazama mambo na kupima mambo baina ya masalih na mafasid kimtazamo wa kisheria, basi tutajaza mamimba kwenye majumba yetu, mimba za haramu, kuharibiwa ubikira na mengine machafu mengi. Na ndivyo inavyotokea. Mimi huwa sipendi kuzungumza kitu khayal, napenda kuzungumza reality. Ndivyo mambo walivyo. Kama utakuwa shahidi nifuate, nitakupa. Mpaka baadhi ya watoto wetu wa kike wameritadi leo, wameritadi ndani ya university zetu hizo chache zilizoko hapa, wameritadi sababu ya vijana wa kiume waliokuwa na malengo ya kutaka kuharibu watoto wetu. Mnayo habari kwamba kuna university wameanzisha group wanajiita Fatuma's Brothers. Yani kikundi hiki lengo lake tuwamalizeni watoto wa kike wa Kiislamu, tukiwaharibu tu, ndio lengo lao. Yatokea wapi ha university? Tukisema kuwahifadhi, mmoja wapo ni tuwaozeshe watoto wetu linapohitajika hilo, kwa kuona kuwa ni maslahi, wala hilo halitopinga watoto wetu kusoma. Kwa mwenye kuoa haitakuwa kuoa kwako lampinga kusoma, kwa mwenye kuolewa haitakuwa kuolewa kuwa lampinga kusoma. Ni maelewano tu, baki kwenu mbaki kwetu, tusome tumalize, tutakwenda kuanza maisha. Lakini yuenda niko na mke wangu kule university, yuenda niko na mume wangu university. Lakini Waislamu hatutaki hilo, kwa sababu tumejazwa fikra za kimagharibi kwamba elimu au kuoa inamzuia mtu na hayo yametuingia ndani ya damu zetu leo. Hata hivi ninavyozungumza mimi naonekaniwa mtu atakuregesha watu nyuma. Watawezaje kuolewa kisha alafu wasome? Itawezekana. Mbona imewezekana kusoma na kuzini? Mbona imewezekana kusoma na kuwa girlfriend? Mbona imewezekana kufanyika na uchafu? Kwa nini ndoa isiwezekane? Yawezekana watoto wetu wakasoma na huku wameolewa, wakasoma na huku wameoa. Sisi heshima yetu kuichunga ni aula zaidi kuliko hizo darandara zao. Zaidi heshima yetu Waislamu. Haja gani mwanamke wa Kiislamu kwenda kwake ashabomolewa kwa sababu ya university? Waislamu hawataki kuzungumza haya. Ni mambo yapo, ni mambo yafaa yachunguzwe na watu watafute suluhisho, na moja wapo ni hilo. Acha watu watuangalie kwa macho yote, acha ulimwengu uzungumze, watu waone sasa ni wazimu. Tuwe wanda wazimu wenye kuheshimu ardhi zao na heshima zao, lakini tusiwe ni wenye kuendelea tukilea mimba za haramu na kutolewa mimba za haramu na kutuharibia heshima zetu na majumba yetu, eti kwa hoja university. Tusisome kamwe kama hiyo ndio sababu. Waislamu, haya ni mambo yote ambayo nimeyakusudia leo kuyazungumza. Kuna tahadiyat na lazim tufahamu kupambana na tahadiyat au changamoto kama hizi katika mujtama. Na maneno nimeyabakisha nitayazungumza ili tumalize khutba baada ya kikao kifupi. Yaqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Ndugu zangu, ukitaka ukweli, sisi vijana wetu hatujawapa ile ihtimam, hatujawapa ihtimam na yani ile priority kuwashughulikia. Na nasema mujtamaa sote tukitaka twaweza. Walimu tunaweza kuwa na mukhayamat za kuendelea kuwajenga watoto itikadi zao na imani na kuwa na karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Madokta wanaweza kuwa na mukhayamat ya kukaa na vijana wetu, kuwafunza namna ya kuwa nasiha nzuri, wasifanye hili na kuwatahadharisha na maradhi. Iwe kila baada ya muda kuna camps zafanywa, madokta wa Kiislamu wanawaita vijana. Wafanye biashara wanaweza kuwa na program mbalimbali nyingi za kuendelea kukaa na vijana wetu, kuboresha zile akili zao na kuangalia kitu gani wanaweza wakafanya, wakajaribu kuwainua katika masala ya uchumi kutokana na mambo ya omba omba barabarani na kwenda kwenye maskani na ikawa tuwashughulisha. Hili jambo ni lazima lifanywe na tushasema kuwa lifanywe, lakini kitu kinachokosekaniwa ni kwamba hatuna mutabaa. Yani tuweza kupata hamasa tukafanya mukhayam mmoja kisha ikapotea mpaka baada ya mwaka, juhudi zikawa hakuna juhudi zinazofanywa, basi watu waishi tu, vijana hawapati ihtimam. Lakini leo hizi project hizi au masharia Ni zenye kuendelea, wallahi tuweza kuwatia. Kwani vijana, kwani hawa ni hawana akili? Hawa vijana shekhe na akili zao ya akhi. Hawa vijana shekhe wana talent ambazo sisi hatuna. Hawa vijana Mungu mtu mpaka amesoma form 4 huwa si mtu mdogo shekhe. Lakini irshad, watu wakae na wao, wawape moyo, si mambo ya kushambulia shambulia tu. Sisi huketi tukiwaona watoto wamefeli, hatuna hata mmoja tulilowafanyia kuwajenga. Hungoja tukiwaona wamepinda sana, tusimame kuwashambulia tu, nyinyi ni waovu, nyinyi mna laana, nyinyi mna... Mambo hayafanywi hivyo. Sisi tu target zaidi au tulenge zaidi kukuza, yani kuwapa moyo na kukaa kuzungumza na wao na kuwapa mwelekeo ili wajitambue wao ni kina nani. Na anayeonyeshwa njia huona njia. Leo kama hizi kazi zitaendelea kufanyika, mimi natoa shukurani za dhati kwamba kuna program imeanza yenye ushirikiano baina organization kutoka labda Uingereza na kaunti yetu hii ya Mombasa, na gavana wetu Hassan Ali Joho amekubali hilo na wameshirikiana na wamefungua marakis, wako na markaz 6 sana nafikiri, Changamwe, Kisauni, Likoni. Lengo ni kutaka kumjenga kijana. Kwa lugha ya Kiarabu tutasema binaul ajyal, kwa lugha ya Kiingereza empowerful youth. Mtajaza nyinyi. Yani almuhim huwa mshafahamu kuwa tunataka kuwainua watoto wetu, kuwajenga watoto wetu, na lengo zaidi ya hayo ni kwamba watoto wasibaki na ile faragha ya kuwa hawana la kufanya. Wengine waingie kwenye fikra potofu, wengine waende wakavute unga, wengine waende wakaibe. Sasa hii ni juhudi tukiiona katika mujtama, yafaa tuwashukuru wenye kuifanya juhudi hii na tuiunge mkono kwa hali na mali, kwa sababu ni maslaha yetu sote kama mujtama wa Kiislamu. Wewe una raha gani mke wako akitoka barabarani huna salamu, atanyakuliwa pochi, atatiwa kabari, huna raha gani wewe? Lakini waonaje ukiishi katika mujtama, wewe mwenyewe wajua na umechangia kuwa mujtama wetu vijana mashallah wamedhibitiwa. Mungu awajaze kheri hawa vijana wetu walioko Arab Boys, walioanzisha timu za mpira. Wana vijana zaidi ya 40 wanawalea na wazazi wao wanajua. Na nimeitwa mara kadhaa kwenda kushiriki kuwaambia wale vijana au kuwafunza au kuwazungumza na wao, kuwapa maadili mema. Sisi kama vijana wetu wataswali sala kwa wakati wake, wataheshimu wazee wao, watahifadhi ibada zao na watacheza mpira. Tuna shida gani sisi? Hatuna shida. Lakini pale utakapofikiria kutakuwafanya wahame yale yao waje wakaenda na msikiti, niambie wewe utawatia vipi kwenye msikiti? Utafanya lipi kwenye msikiti? Mimi nazungumza reality, ule ukweli wa mambo. Lipi utakalolifanya kwenye ulimwengu wa leo ili mtoto kwa wepesi ukimwambia twende msikitini kuna halaka taalimu ili aje? Je, ikiwa haji, shekhe hawezi kwenda uwanja wa mpira ikiwa atapata madakika yale yale 45 azungumza na wale watoto? Huu shekhe amvundika miguu hawezi kwenda mpirani. Huu dai ya mlinganizi lengo lake alingania nini? Mafeni na si watu. Pale panapopatikana watu nenda. Mtume wa Mungu hakukaa msikitini peke yake, masokoni alikwenda, kwenye majabali alikwenda, kama nkusafiri alisafiri, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mahali, hata kwenye soko, mahali ambapo uko shetani mkubwa sokoni, alikwenda mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya da'wa. Mbona sisi hatuendi mipirani? Itakuwaje? Maana kule sheikh kuna uchafu, kuna uchafu gani mpirani? Uchafu upi mpirani huko? Ni zile fikra tu watu wataka kidogo zioshwe, watu waweze kufahamu tunataka nini na tunataka kwenda wapi, na tunapofanya dawa tunataka nini sisi kwenye dawa. Dawa si kupiga kelele watu wakakujua piga kelele. Dawa ni ulinganizi, na kila tukipata watu wenye kukubali mwito wakawa watakuza neno la Mungu, wataswali, watafanya ibada, watakuwa na heshima, watakuwa na adabu, hilo ndilo lengo. Uwapate msikitini, uwapate barabarani, uwapate hapo hapo kwenye home mpira. Wamejengewa na msikiti, kucheza mpira kabla ya mpira vijana wote watakuwa wanaswali. Neema si neema hii? Ndugu zangu, haya ndio malengo niliyowaeleza wa grupu hii ambayo imeanzishwa. Lengo ni kutaka vijana wetu kuwatoa kwenye hilo. Pili, vijana wetu kutafutiwa makazi. Wanakwenda kwenye makampuni, wanakwenda kuzungumza nao, vijana hao wapewe kama ile nini mnahitaji attachment, kwenda kujifunza. Mtoto baada ya muda anajipata yeye ana ujuzi maalum. Tena la zuri zaidi ni kwamba wao wamelenga zaidi wale, mimi sitaki kutumia hii neno, yani wanasema wale waliofeli, lakini mimi sitaki kutumia hili neno. Hili neno hakuna mtu aliyefeli, mimi naamini hivyo. Huko huku huko huku.
Ati kwenye karatasi karatasi hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna mtu aliyefeli. Kila mtu ana zuri, na aliyefeli kwenye maisha kwa ujumla basi yeye mwenyewe kataka kufeli. Yeye mwenyewe kataka kufeli. Hata ukawa mchekeshaji pia huwa hujafeli wewe kwenye hii dunia. Si ndio kitu duni watu wacheke tu. Almuhimu usisome urongo tu, lakini vituko vako vile watu wakawafurahi wacheka wakupa na pesa, hujafeli wewe. Lakini tuseme kwa ile lugha yani inayojulikaniwa kwamba hawa ndugu zetu wanawalenga wale ambao hawezi kwenda university, wamepata labda kiwango cha chini, ili wasivundike na moyo. Jamii imewahifadhi, na haya ndio wanaowafanyia. Wanakwenda kuwaombea makazi, wanakwenda kuzungumza na wanawaletea watu wasomi, wafanyi biashara, kuzungumza nao kwanza kuchangamsha akili zao kwamba wewe unaweza kufanya hili na hili na hili. Hii ni neema kubwa, tuwaombea Mungu awajaze kheri na wazidi kuendelea, na tushirikiane sote. Nimewagusa watu fulani mimi, mashekhe, wafanyibiashara, madaktari, wote sote tuna daur katika kujenga mujtamaa wetu, na tukafanya kweli mkono mmoja, ndugu zangu, mtaona mabadiliko, mtaona mabadiliko, ila tu tusiwe ni kama yule anayepanda mnazi hata asubuhi ataka madafu. Tuwe na subra, tuwe na uvumilivu, tuwe na subra, tuache mti ukue, uimarike, ushamiri, matunda yake mtakuja kuona jinsi yalivyo matamu. Na sio sharti ukifanya wewe ufanikiwe wewe. Kama ingekuwa hayo ndio mawazo ya mtume wetu Muhammad, tusingefika mahali. Mtume amekufa hajaona ikifunguliwa kokote zaidi ya Madina, labda na Taif na hakokote. Baada ya kufa yeye Uislamu umeenea kila mahali, lakini kazi alifanya nani? Alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi sio sharti mimi ati Masjid Ibrahim nipande hapa kesho niseme alhamdulillah, sikuambia. Acheni wajukuu watakaokuja kama mvitukuu waje wazungumze kwamba kweli juhudi ilifanywa, wazee wetu walipiga kelele, wazee wetu walikaa kwenye meza, wazee wetu waliamua. Kwani hivi inavyoendelea sasa hivi Israeli na kuwatesa ndugu zetu Filistini kule, wafikiri ile juhudi ya kina Barak sio nani hawa? Ile juhudi iliyofanywa na mababu, watoto wao wamekuja kutudhalilisha hapa. Na kote ulimwenguni mambo ni hasipokuwa sisi Waislamu tu, tabu yetu ni hiyo, kulala tukiamka, haya mshamsho jamani, haya jamani tuachelewa, haya jamani tuadhulumiwa, haya jamani, haya mambio, mwenda kujigongana vioo, mkianguka mkakatika vichwa, mkivundika miguu, mmelala. Kama umelala usingizi mrefu, ukiamka amka taratibu. Amka ukijujua umeamka kwanza. Ehe, jambo la kwanza ni hili. Uko wapi? Niko kwenye rumu. Mbele yangu kuna nini? Kuna kioo. Upande huu ndo kuna mlango. Uinuke taratibu, hatua moja moja, ili ufikie unapotaka kwenda. Usilale ukiamka nachelewa, ukimbia, utakufa. Ndio Waislamu leo tulivyo. Hulala tukipata mwenye kutuamsha, kama anayetuletea ile kushukua na moto vile. Aipike Waislamu mawe la ipike, kama Coca-Cola vile. Wenye kufa wafe, wala hakuna lolote. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Udhakkirukum bis-salati was-salamu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسلم.